Shule ninyi viongozi wa baadaye, anasa zote tupa kule. Mna ndoto nyingi mmebeba kwa wazazi na jamii, msidanganywe inauza chini.
Karibu.
Asante. Kama vile.
Marahaba, karibu.
Asante, vile yupo.
Vile yupo ila bado amelala. Maana namuamsha muda wote hataki kuamka, sio anataka nini?
Saa hizi bado kalala. Muda wa kwenda shule. Basi mwamsha ambaye twende shule maana tumechelewa leo, afu kuna daftari langu jana nimekusanya kwa nataka niliwahi nikachukue.
Yaani huwezi amini. Natamani huyo vile angekuwa kama wewe.
Kwa nini?
Yaani sitaki kuficha hisia zangu. Yaani hivyo ulivyo wewe, unavyofuatia masuala ya masomo, ulivyokuwa uko makini na kukumbuka kwa kuwa daftari lako analo yeye. Napenda sana.
Hamna, hana yeye, lipo kwa mwalimu. Kwa jana tulikusanya, kwa ndo nataka niwahi ili nikifika shule nilichukue.
Oh. Sawa, ila tu nimefuatia mwenendo wako kutokana ni jinsi ulivyo, yani napenda, sitaki kuongopa, lakini huyo vile nikwambia nimemwamsha toka saa 11. Amke basi ajiandae, nisaidie usafi tu wa chooni, aondoke zake shule. Mpaka saa hizi kang'ang'ana kitandani.
Ah, jamani. Ah, mwambie muda unaenda bwana, twende shule. Mimi nashukuru kunisifia Mavile.
Basi tazua usifiwe na wewe tena baadaye uje kuharibika. Ila nikwambie kitu.
Hapana.
Naomba kuwa naye karibu sana. Yaani kuna vitu ambavyo anavifanya mwenyewe vinaniumiza kichwa. Yaani sielewi anafanya nini. Na sielewi kuna rafiki yake yupi mwingine ambaye anampotosha. Na kuomba kaa naye, fanya naye mazuri. Unaona wewe hili zuri. Kuwa naye karibu.
Usijali Mavile, mimi nitakuwa naye karibu, nitajaribu kumshauri maana mimi ndo rafiki yake wa karibu wa pekee. Yaani hamna mwingine. Mimi ndo rafiki yangu kipenzi.
Sasa unavyoniambia kipenzi, nikija kuona zile tabia zake zinanishangaza. Mbona wewe uko vile?
Yaani hapo ndo nashindwa na mimi kuelewa. Mbona nichanganya changanya?
Basi ngoja nikuitie.
Aya, sawa.
Vile! Vile!
Nakuja.
Haya, amka bwana. Mzee anakusubiri huku nje.
Yaani wewe mama toka muda ulioniamsha mami sijaamka tu.
Umemsikia wewe?
Ah, sio kama ndugu hayo mwenzangu. Shoga wangu mpaka sasa umelala, hujui kama muda unaenda.
Wewe unamsikiliza mama? Mtu nishaamka, nishaoga, nishavaa mpaka saizi mtu nimelala.
Hebu acha mambo mengi, afu huyu mama yako usimjibu hivi. Mtu ondoke mwenyewe, kuna daftari nimekusanya mimi nitachelewa. Twende bwana.
Wewe vile wewe. Umemwona mwenzio alivyo? Katoka kwa huko mbali kakupitia wewe saa hizi unaamka saa ngapi? Sio saa 3 saa hizi unaenda shule. Hivyo ni aibu?
Lakini mama.
Mjifunze kuwa kama huyu. Kwani wewe kaweza vipi?
So kwa mimi nitakuwa sikupitia siku nyingine, unachelewa sana kwenda shule.
Da.
Mamangu nawe ubadilike. Umeondoka. Unaniweka roho juu muda wote. Muone kwanza. Sio kwa vile uko peke yake.
Msidanganywe, msikubali vishawishi. Amka binti, soma kwanza. Unaweza kuwa daktari. Amka binti, soma kwanza.
Wewe nini hapo umekaa unaogopa ogopa tu. Mazingira hujazoea. Nini?
Mungu wangu. Kumbe muda ndio umeenda hivi.
Wewe nao umenitisha, unajua kama umeona kitu cha ajabu kumbe muda. Hebu shika mwenyewe.
Eti kama umeona kitu cha ajabu. Wewe huu muda unaona sio kitu cha ajabu.
Haya bwana. Mtoto wako mbebe huyo.
Mtoto wangu, mtoto wetu wote.
Hii na mimi nasoma. Wewe vipi?
Aya, acha mimi niende, yani mpaka nimeshapata na wasiwasi. Sio hata kama nitamkuta tena. Maana inabidi anipe notes nizikopi.
Ah, wewe usijali bwana, okay, hata kesho tunaandika tu. Au una mwai mwingine tofauti na mimi. Unanitia wasiwasi lakini.
Yes. Bye.
He.
Mwanasheria, amka binti, soma kwanza. Wewe ni waziri. Amka binti, soma kwanza. Tena ni mwalimu. Amka binti, soma kwanza. Soma, soma.
Unachoficha uso kitu gani? Si unatambua nini unafanya? Huyo mtenya huko yupo?
Mtenya.
Nani? Ah. Kumbe sister. Vipi?
Safi vipi?
Safi. Karibu.
Asante. Hivi mdogo wangu, haya ni maisha gani ambayo mmejichagulia?
Sister, kwani kuna nini?
Yaani nashindwa hata kukuelewa. Kwa hiyo katika wote umewakosa wanawake mpaka kuja kumchukua mwanafunzi?
Sister bana.
Hivi fikiria sasa hivi ni saa ngapi unamtoa mwanafunzi ndani? Mbaya zaidi mtaa mzima huu wanatambua hilo kitu. Wewe unatafuta matatizo wewe?
Sister, labda kitu tu ambacho ukielewi mbali na shule, mimi yule mwanamke ninapendana sana. Japokuwa mwanafunzi ila mimi nampenda, afu tunapendana yani. Ndio maana hata wote tunajishtukia tu muda wa shule umepita, muda wa shule umeenda, ndo kama hivi yani. Mimi na mipango naye, nataka akimaliza shule nimuoe.
Ha? Yaani tunasema nini, unajiachia tu, tunapendana, na unatambua kabisa fika kwa hilo ni mwanafunzi. Unajua madhara ya wanafunzi?
Sasa sister bana. Kipendacho roho kula nyama mbivu.
Kipendacho leo ula na mambili.
Mbichi sijui mbichi, mimi sielewi.
Ehe, uelewe usielewe, lakini tambua kitu hichi kimoja. Kama umejikita kwa hao wanafunzi wako, tambua kuna mambo haya matatu. Kuna jela, mimba na ukimwi. Sasa jihadhari.
Hapo la jela litoe tu, hivyo vitu vingine vya kawaida tu.
Sawa. Ni hayo tu.
Hapo dada, najua kauli zingine mwa mnaangalia, mimi ndugu yako, unapotamka vitu hivyo vyote vitatu, na maana unanichulia, si ndivyo?
Nakushuhudia vipi?
Ah, yaani uchulo huo unanichulia.
Unajua watu wangapi wamenifuata hapa mtaani?
Sasa nakufuata wewe, wewe ndo unafanya, mimi ndo nafanya.
Alafu nakuja kukuambia kirahisi rahisi tu, unasema nakuchulia. Una akili kweli wewe?
Hamna bwana, wewe kuchuliana bwana, unanichulia bwana, ndugu yako nipate matatizo, si ndivyo? Wewe utafurahi.
Kwa hiyo unaona ni sahihi unachokifanya?
Kwani wewe sister una mashemeji bwana, una mashemeji wangapi? Si hatuongei? Kwani mimi nishawahi kukuambia sister umeachika? Nishawahi kukuambia vitu kama hivyo? Unanichulia sister, siku zingine wewe unaangalia vitu vya kuongea. Mimi nakuheshimu kama dada yangu.
Kwa hiyo unaona bora unitukane, si ndio? We Mtenya wewe. Mtenya. Unachokitafuta utakipata. Mimi naondoka.
Usikubali vishawishi. Amka binti, soma kwanza. Unaweza kuwa daktari. Amka binti, soma kwanza. Mwanasheria.
Feti. Feti. Feti.
Jamani, nimechoka. Vile, mbona hujaja shule shoga yangu?
Maswali sasa kama mwalimu, sijui kama mama, wewe mwenyewe unajua.
Yaani mwalimu Pasco kakuulizia, Vile yuko wapi? Nikamwambia mwalimu, kamuulize mwenyewe nyumbani, mimi sijui kilichomsibu. Ha, shoga yangu nipe sababu.
Achana na hayo yote bwana. Nipe daftari mimi nifanye yangu niondoke zangu.
Ah! Shoga yangu hapo ndo ushabugi. Daftari tumekusanya zote. Mwalimu kaja katufundisha, daftari kusanyeni, tumekusanya mba. Kuna jipya. Tumekusanya shoga yangu. Sijui kilichofanya, sijui shule nini, mimi hata sikuelewi. Ndio hivyo huko umeenda? Na umevaa nguo za shule kabisa sijakuona.
Sasa na wewe sasa ndo unaongea mpaka kila mtu ajue mimi nilienda wapi.
Ajue nani shoga yangu, kwani kuna nani hapo bwana na wewe? Ah. Ulienda wapi basi niambie.
Wewe mwenyewe unajua. Unaona swali gani wananiuliza wewe?
Wapi? Unaenda kwa nani? Ah! Shoga yangu wewe na uchiki kitu. Ah!
Bwana acha na kwanza mwenzio hapa nishavurugwa. Sina notes hapa mpaka saa hizi.
Shoga yangu daftari tumekusanya, yani tumekusanya zote.
Sijui nafanyaje.
Mwalimu akasema kusanyeni daftari. Anasaisha kesho asubuhi tukifika Mbeya ndio tunarudishiwa. Upo? Kwa hapa sijui itakuwaje.
Kwa hiyo sasa unanisaidiaje?
Shoga yangu mimi nitakusaidia mpaka hapo mwenzio. Sio kabisa. Na sijui utamwambia nini yule mwalimu.
Nimeumbuka.
Ah, unamjua mwenyewe kwa mkali.
Nimeumbuka.
Hashikiki. Jipange tu. Cheza stiki zako ukija kuna nani zako.
Ah bwana kwanza basi kesho.
Kwanza nini? Ha? Ndio unaondoka? Hata ukae ndani uingishe wangu hata maji ya kunywa. Ah bwana poa basi kesho. Unipitie kesho. Usije ukatega tena kama leo maana.
Niongee kwa lugha gani unaweza ukanielewa? Maana sioni chochote unachoenda kukifanya shule. Niongee na nini? Na unajua ukweli wote kuhusu maisha yetu. Unajua nakulea vipi, unajua pesa mimi napata wapi ili mradi wewe usome. Lakini wewe ndio ufanye ujinga huu. Mahudhurio yako ni madogo, kupata wewe hupati. Hakuna yesi wala isaleti. Jamani, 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 jamani. Wewe mtoto wewe. Hivi unajua babako alipo? Unajua mashangazi zako wako wapi? Yaani sijui nikutafutie nani akwambie, yaani akwambie tu kwa lugha sijui, yaani akwambie si kwa lugha gani? Sio kilugha, si unataka, sijui niongee. Usifanye niongee maneno mabaya mradi mimi yaani upate laana. Kwa sababu mimi nikitapochukia nafsi yangu wewe utapata laana. Kwa nini upate laana wakati maisha yetu unayoishi unayaona? Najitahidi kukuambia kama mpenzi wangu, mtoto wangu ninayekupenda, lakini uelewi. Maisha ninayoishi mimi naona nataka kuja kuishi maisha hayo. Yaani naongea kwa mara ya mwisho. Kaa chini, tafakari. Kama kuna mjinga yoyote ambaye anaingia na anakuingilia kwenye masomo yako, achana naye. Fata masomo. Masomo ndio nguzo yako itakao kusimamia. Leo nipo, kesho mimi sipo. Unalinga kwa sababu una mama, si ndio? Si kwa sababu una mama. Aya, mimi sipo. Unaenda wapi? Sasa tambua, leo nipo, kesho nitapotea kwenye ulimwengu. Sasa sijui utamlilia nani na shule hutaki.
Belinda.
Mambo kwa mzima?
Poa, habari? Habari nzuri.
Safi, uko poa?
Niko fresh. Niambie.
Kwanza nashukuru Mungu ambaye huyu amenikutanisha na wewe.
Kuna nini tena?
Tambe. Yaani kuna kitu kinaniumiza ndani ya moyo wangu. Alafu yani nilikuwa natafuta njia nyingi sana kujua kukutana nawe, jinsi gani nitakupata. Nashukuru Mungu leo amenikutanisha. Tambe.
Ndio.
Mdogo wangu ananiumiza sana akili. Yaani kila siku za Mungu ndo anazidi kuonekana na tabia zake chafu, mtaa mzima huu wanamjua tabia zake. Nimejaribu sana kumkanya, nashindwa. Yaani na sijui hata huko mnakokuwa mnakaa, kwa nini asiwe anafuatisha tabia zako wewe? Au mnapokaa mnakuwa mnaongea kitu gani?
Kikweli Belinda, mimi mwenyewe pia tabia zake huwa sometimes huwa zinanikera. Na ni mtu fulani ambaye in short yani huwa yani hashauriki. Sio, umenielewa vizuri? Ni rafiki yangu ndio, na najaribu kumshauri mawili matatu, lakini sipati mwafaka au sipati majibu yake aina yoyote. Umeelewa vizuri? Lakini nahisi mpaka umenisimamisha hapa, bila shaka ulikuwa unahitaji kusikia neno lolote kutoka kwangu, si ndio?
Ujue ukiniambia shauriki wakati kutwa mzima mnakuwa wote, nashindwa kukuelewa. Na wewe ni mtu pekee wa kumrekebisha yule. Mimi nimeshindwa. Nafikiri ananichukua kama mtoto wa kike. Nikimwambia ananijibu majibu ya ovyo, anachojisikia yeye ndicho anachonijibu. Nakuomba kitu kimoja, ukiwa kama ni rafiki yake wa karibu, kaa naye chini.
Basi mimi naona nilikuwa na wazo moja kama hutojali. Tuzikusanye nguvu zetu, tuwe kitu kimoja. Umshauri wewe kwa muda wako binafsi, na mimi pia niweze kumshauri kwa muda wangu binafsi. Nafikiri tunaweza tukapata kitu kimoja. Unaonaje?
Sawa, ni wazo zuri. Enda sijui nikwambie nini.
Kuwa na amani.
Sawa, mimi naomba tu unisaidie katika hilo. Na niko pamoja na wewe.
Nimesha. Haina noma.
Haya, ngoja mimi nielekee huko mtaa kati hapo.
Sawa. Tutakutana next time basi.
Haya, poa.
Bwana kwaje mzee baba?
Niaje mzee?
Kama kawaida.
Shwari.
Fresh. Mmechelewa sana leo. Hii hapa mzee baba.
Haina noma.
Mbona umechelewa sana?
Mewahi bwana.
Nini?
Unajua bi mkubwa anazingua.
Ya 14.
Wa. Kinyamwezi mwanangu, shukrani mwanangu.
Poa, fresh mwanangu, bless.
Fresh mwanangu.
Haina noma.
Pamoja.
Haya.
Welcome again.
Mazao.
Mama mtu. Nishazoea. Ah, ushaanza jokes. Hey. Sema leo umechelewa sana.
Mbona namjua bi mkubwa huyo.
Yaani
Akianza mambo yake.
ulitaka kaa ile msanii chumba mbona utokei mama lo.
Bwana niache.
Nishajilipua nimekula vyangu hapo utokei. Niambie unakunywa kinywaji gani?
Yaani kila siku nikija hapa lazima uniulize hilo swali. Wakati unajua mimi nakunywaga nini.
Bwana watu wanabadilika badilika, wewe mara anataka vitumbua, mimi nakuuliza vinywaji, wewe labda unataka vitumbua.
Ah, bwana mimi nataka vile vile. Kunywaga kila siku. Basi.
Hii simu angalia hiyo inavunjaga ndoa hii.
Mbona unajihisi mapema?
Na nimetia pattern. Baby baby. Baby baby. Wewe Bili. Mami. Wa mtu. Acha bwana jokes bwana. Oi. Ah, makusudi hayo sasa muda unaenda. Wewe Bili. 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 Ah bwana, acha utani huo bwana na yeye bwana, muda unaenda nini? Ndio jokes hizi sitaki bwana. Wewe Bili. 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 Acha bwana kutiana pressure bwana Bili. Bili. Wewe Bili. Sasa juisi nimekuletea sasa umelala tena una utani gani unataniana huu bwana? Eh? Wewe Bili. Bili. Bili bwana, muda unaenda bwana, utani gani mnataniana huu Bili? Bili. Bili.
Umekula nini?
Unajua tumekuwa marafiki kwa muda mrefu sana. Na mpaka dakika hii sikuchukulii kama tena rafiki, na kuchukulia kama ndugu yangu. Kuna tabia siipendi kutoka kwako. Ni kuhusiana na masuala yako ya kutembea na wanafunzi.
Bwana Mamtambe bwana, sikiza nikwambie ndugu yangu. Yaani ukigusa hiyo sekta, mimi na wewe tunakosana kabisa. Kwa sababu wale wanafunzi mimi siwaiti. Wenyewe tu wanazimika na bodi la muone la mapenzi. Sasa sikia nikwambie. Mimi yule mwanafunzi siwezi nikamwacha. Ila tu nilijua labda nikushauri kitu kimoja, kwa sababu upo na rafiki yake, naweza nikakuunganishia na yeye tukashare idea.
Mimi sihitaji ufike huko. Umeelewa vizuri? Kwanza serikali yetu kwa sasa iko macho sana kuangalia hawa wanafunzi ambao wao wanawatolea sana macho. Tambua kabisa kutembea na mwanafunzi ni sasa umetembea na miaka 30. Sasa je, uko tayari ukatumikia miaka 30 uyakosa maisha ya uswahilini au unataka uende jela moja kwa moja?
Labda tu nikukatishe, wala usifike mbali wala usifikirie kuhusu mimi. Yaani mimi nilipo hapa nilipo, ina maana family life, chochote kitakachotokea mimi niko tayari, kwa sababu ule wao hujatembea na wanafunzi bwana. Wanafunzi wale ndo wanawake ambao hawajatumika sana. Labda nikwambie kitu.
Sasa
Kwa hiyo mimi siwezi narudia, siwezi kumwacha yule bibie.
hivi unashindwa kufahamu kwamba mtaani wanawake wengi sana wamejaa. Ukuona wanawake wengine ndio kutembea nao zaidi kutembea nao wanafunzi. Ni faida gani ambao wanakupatia?
Aona tafuta kila biashara unatafuta faida uongo.
Sina maana hiyo. Ni kwamba mimi naonea huruma sana maisha yako. Wewe ni ndugu yangu. Sawa sawa. Nataka kutangulia hapo awali kwamba wanafunzi sasa hivi wanaogopeka. Umeelewa vizuri? Alafu vile vile serikali sasa hivi wanatolea sana macho. Wametoa elimu bure kwa ajili ya wanafunzi wasome. Leo hii wewe ukatembea na mwanafunzi, vipi umempa mimba? Nini hatima yake?
In short kwamba labda mipango usiingilie sana, kwamba sisi tumejipanga bwana. Yaani tumejipanga. Hata iweje nikikamatwa hivi yule mimi ataninusuru tu yule.
Sawa, kama umeamua.
Ndugu yangu sisi hatukae kizembe kizembe, kuna vitu vya kufanya bwana.
Sawa, lakini hiyo furaha ambayo unaipata leo, tambua kuwa ndio shida ya baadaye. Kwa hiyo kama umeamua kuwa kwenye hiyo njia, it's okay. Endelea na maisha yako.
Poa kaka.
Matenya, niambie.
Uko wapi ndugu yangu?
Mimi niko home.
Bwana ndugu yangu na matatizo sana.
Kwa nini imekuwaje?
Nimekuja naye bwana hapa mimi kanituma vinywaji na shangaa kazima.
Huo msala ndugu yangu. Lakini mimi unakumbuka nilikwambia?
Nimekwisha ndugu yangu. Apumui ndugu yangu, apumui.
Hapo una mambo mawili. Umeelewa vizuri? Cha kwanza una kesi ya mauaji. Alafu cha pili huyo ni mwanafunzi. Ni misala miwili kwa wakati mmoja.
Sasa mimi sijui nafanyaje ndugu yangu. Njoo basi nisolve ndugu yangu.
Sina cha kukusaidia, lakini kumbuka nishawahi kukwambia maneno kwamba hao wanafunzi unawapenda, si unajua mwisho wake. Sina msaada mwingine ndugu yangu. Kwa hiyo nafikiri pambana na nafsi yako. Kifo kinaga hodi. Kila siku nilikuwa nakwambia wanafunzi achana nao. Sasa nipiga simu nikusaidie nini hapa?